Hey, hey. Wah, guys. Sijui kama mnaona chenye kinaendelea hapa YouTube. Sijui kama mnaona guys chenye kinaendelea hapa YouTube watu wangu. Wah. We, kuna mtoto ati sasa aliweza kupotea. Mtoto wa Truke tena amepotea kama vile mama wake aliweza kukidnapiwa akiwa na mimba. Kumbe guys pia mtoto alikuwa pia azaliwe na pia mtoto pia yeye aweze kukidnapiwa. Wa, hii ni maajabu. Yaani hii nayo ni maajabu na ni ya kushangaza guys. Kumbe huyu mtoto vile mamake alikidnapiwa akiwa ndani ya tumbo. Vile mama alikidnapiwa akiwa ndani ya tumbo, vile vile naye mtoto ameweza kukidnapiwa. Wa! Hii ni mambo ya kushangaza, na hapo tunasema wajinga ndio waliwao. Waliwao, wajinga ndio waliwao. Wa! Yaani hii ni mambo ya kushangaza guys. Na bado unaona tu watu wanaingia tu live, na bado watu wanachanga pesa, na bado watu wanachanga pesa. Asijui tunataka kwenda kurescue baby. Anaitwanga baby. Whatever. But guys, hamjawahi choka kukuliwa pesa. Ama juu sasa Watchdog alinyamazanga, sasa mnaona tu guys ni kama sisi hatuonangi. Mimi sasa guys nataka tu mnirushe mawe juu sasa bado nimekuja tu kufungua tu macho kwa wale wenye ambao bado mulibaki mkiwa wajinga. Yaani guys kabisa kabisa mnazidi tu kubebewa ufala hapa online. Hey, hey. Wa guys. Haki na venye mimi ninawapenda sana guys, mbona mnapoteza pesa? Yaani ati mmeambiwa Baby Lucky alikidnapiwa. Na guys tutawaambia mara ngapi mtu akidnapiwa anafaa mtu aende polisi olini olipoti. Wewe ndio unatafuta tu mtoto polisi kama wamelala. Ni wapi hiyo kesi imewandikisha by the way kwanza? Mumeproviwa hiyo kesi iko wapi? Iko kwa DCI wapi? Yaani baada hamjachokeshwa tu kupigiwa mavipindi, mbona msienjoy vipindi bila kutuma pesa? Yaani mbona mnajifanya ng'ombe mkitaka kukamuliwa na maziwa? Mnataka mkamuliwe maziwa uziwe nani guys? Wale watu wenye ambao bado mnajifanya ng'ombe hapa mtandaoni, mnaambiwa kumeenda kukaenda kukaenda kukarudi kukafanyika. Sasa saizi mko huko mnalia. Mimi naangalianga tu mkilia, mkilia mtoto, Mungu linda mtoto. Mtoto imagine akiwa tu kwa tena mama yake tu. Katoto kakipewa tu nyonyo kakinyonya na mamu tu. Hey, hey. Wa! Sasa wengine mkusema sijui mganga, sijui fanya hivi, ambia fulani akusaidie na mganga. Hey, are you serious? Uko sure mtoto amekidnapiwa? Mko very sure? Anyway, ni end month. Anyway, nawakumbusha ni end month. Ni end month, tunajua mko na mshahara na hizo mishahara zenu hazina kazi, hamuna kitu ya kufanyia, yani hakuna kitu mnataka mfanyie, yani tu acheni tu hiyo mshahara basi ikaweze kusaidia Truke. Yani sasa uto tumshahara twenu tunawawasha, yani tunawawasha. Yani mtu tu bado anaingia tu kwa maombi, yani unaomba, oh my God. Kwa nini msifunguka akili watu wangu? Kwa nini msivute heri ya watu wangu? Haki unasikianga akili ndogo inachokesha miguu. Na ni ukweli nimeamini. Hapa online kuna bado watu bado akili zao yani ni ndogo hivi kama ya kuku. Watu wako na akili ndogo kama ya kuku. Kuna watu hapa wanaogopa kutumia akili zao zisiishe. Yaani kwa hiyo online kuna watu guys akili zao. Sijui kama ingine wanaisave watumie for the future use.
Maybe kuna mtu anataka, anaogopa kutumia akili yake ndiye atumie kwa wajukuu wake. Oh my God. Tumia tu akili yako. Usiogope kutumia akili. Hata ukikuwa na wajukuu bado utakuwa tuna ile akili yenye ambayo itakusaidia kulea wajukuu. Just imagine. Baby Lucky alikidnapiwa sasa. Oh my God. Mungu saidia Baby Lucky apatikane. Haki saidia Bella na Truke wapate mtoto wao. Anyway guys, hiyo ni content. Hiyo ni content. Mwamini msiamini, hiyo ni content. Wewe kama unataka content kama imekuwa nzuri, imekuwa tamu kwako, tuma chenye utatuma. We support tu content. Wacha ujinga ya kushinda hapo ukililia Mungu atusaidia mtoto nini nini. Wacha ujinga. Wacheni ujinga bwana. Wewe watch tu content, enjoy kipindi vile inaenda. Saizi Lucky ndio starring wa hiyo kipindi. Apatikane ama apatikane, mwisho msemekane kumeenda huyu ndio starring ya hiyo kipindi. Sasa nyinyi mko tu huku mnalia tu machozi tuchafu, unapata mtu ameshindwa kukula, mtoto wa Truke alikidnapiwa. Wacha ujinga nani? Wacha ujinga nani? Wacha hiyo ujinga uko nayo. Wewe enjoy kipindi, watch kipindi. One kipindi inaenda namna gani? Mara wameitisha 50, mara wameitisha 30, tena magaidi wamesema sasa hivi wanataka 100. Msijali guys, changeni pesa itoshe. Baby Lucky apate maziwa ndani ya nyumba. Kama umesikia kipindi ni tamu, changa tu kwa ajili ya utamu ya kipindi, lakini usiambiwe ati mtu amekidnapiwa. Hi guys. Hata mimi nitajikidnap guys, mimi nitajikidnap sasa ubaya sina. Hey, yeah. Sasa na mimi nikijikidnap na mimi ndio huyu kuzurura zurura akasukua wenyewe nitajificha aje sasa niwaambie nimejikidnap. Sijui ama ni na guys mjue niko na mjukuu. Mimi mjukuu wangu atakidnapiwa. Nitamkidnap mwenyewe. Tena nimnyang'anye mama yake nimweke hapa. Tukidnap tu mjukuu. Nilie guys, na mimi kwa machozi. Mimi nitalia, mimi nawezalia paka mshangae guys. Mimi sikujua kumbe ile kipindi ya kidnapping ya mama mwisho tena itakuja tena ende pia kwa mtoto. Kumbe mtoto alianza kuwa starring ya kipindi tangu akiwa ndani ya tumbo ya mzazi wake. Mtoto akazaliwa akiwa starring wa kipindi. Saa hii sasa ameambiwa lazima act kipindi fire by force. Lazima uact hii kipindi na lazima usonge na hii kipindi. Hatutaki mchezo, lazima ucheze hii kipindi. Wa? Anyway, hati mnaenda kuniambia nihusu. Inanihusu sana. Inanihusu sana. Inanihusu sana. Wengine mnasema so bloko huyu mwenye sijui bloko nani, sijui anachungulia hata a block nani na wako naye tu hapo. Hao wenye mnaambiwa ati wakidnap mtoto, wote wameketi tu hapo, wasaidie wako live, wameketi tu hapo kando, au wengine walilie mbele ya kamera. Ndio pesa itoke wapewe kitu kidogo. Yi? Wa? Kenya ni nzuri, watu wako na roho mzuri Kenya hii. Sana sana wale wenye ambao walibahatika wakapanda ndege, ni kama mtu akipanda ndege kuna vile kakili kanakorogokanga hapo ndani ya hewa. Sijui ama inaendanga upside down, hata sielewi vizuri. Yaani kuna vile hii akili ibaki the same again. Ni wachache tu utapata amepanda ndege na akili yake bado iko sawa. Hizo live zinawekwa masaa 4 huko usiku. Saa ile wanajua sasa watu wa Amerika sasa wameamuka. Wale watu wa majuu sasa mumeamuka sasa, ama sasa mnaenda si wajinga. Our time sisi wa Kenya wanajua pa Kenya tuchajua kila kitu venye kunaenda. Unapata mtu ameamka kwa kisingizi kutoka kwa Amerika, anapatana na Kamachati nimekidnapiwa, anasema obe Kamacha Kasuku amekidnapiwa. How can I help this lady? Wapi? Mimi niko sijakidnapiwa guys. Na wenye wanaambia wamekidnapiwa guys, We hao tuchawazoea. Kukidnapiwa kwao ni si jambo mpya. Wanakidnapiwanga kila baada ya miezi 2, na kila mwezi lazima kuwe na mchango, na kila mwezi lazima kuwe na mchango. We ogopeni wavivu wa hii online. Kuna wavivu wa hii online, kazi yao tu ni kutegea kwenu, batawanyonya, mtawekwa paka straw, mtaniambia ala.